Aurelia Jerome Kitindi.
Ehe.
Mimi kwanza napenda kumshuhudia Mungu. Toka nilipofika mahali hapa, Mungu ametenda mambo makubwa sana.
Ndio.
Mungu kwanza ameniponya. Amina.
Amekuponya na nini?
Ameniponya, nilikuwa na shida, naumwa kiuno.
Ehe.
Kiuno kinauma na mgongo, nilikuwa siwezi kutembea.
Ndio.
Pia naweza nikalala tu nikifanya kazi, yaani nitakapofanya kazi tu kama mgongo unaanza kuniuma ghafla, yaani usiku nikilala ndio naposikia maumivu kuanzia mgongo, kiuno. Kwa hiyo nikawa sasa hata nikilala usiku naweza nikawa sijielewi tu, nashangaa tu kama haja ndogo inadondoka, hata sielewi inapotoka.
Ehe.
Amina.
Ndio.
Yaani inadondoka tu kama matone bila kujielewa yenyewe tu
Yenyewe tu. Ukiwa usingizini au ukiwa macho,
nikiwa usingizini.
lakini unaisikia huko huko usingizini.
Yaani usingizini inadondoka tu, yaani nakuwa siko macho, lakini ikijia sijisikii kutoka, ila na sijisikii kusikia haja, ila utashtuka tu matone yale yanadondoka, yaani inakuwa kama vile haina break.
Ndio.
Amina.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya maombi nini kimetokea?
Kwa sasa hivi baada ya maombi ninajielewa, ninajisikia kwamba nikisema haja ndogo ikinibana ninasikia, nina uwezo.
Hebu mpe Yesu makofi yenye nguvu. Amekuponya na nini tena?
Yesu ameniponya na mengi, hata familia yangu kwa kweli imefunguka.
Ndio.
Tulikuwa ni watu ambao kama tumefungwa, hatuelewi kwa kwenda. Hata tukishika pesa tulikuwa hatuwezi kufanyia mtaji wowote.
Ndio.
Lakini toka nimefika mahali hapa, nimeanza kusimama kwa kile kidogo nilichokuwa nacho, nimesimama na kwenda kufanya biashara. Wapendwa, nimechukua vifaa vya kiroho nikaenda navyo, nimeweza kununua biashara, nimeweka kule mazao, nimeweza kufanya biashara ya nguo, nimekopesha mwezi wa 6, lakini neema ya Mungu iliyopo kwa upako uliopo hapa, Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Ndio.
Nimekopesha nguo mwezi wa 6, nikajua mtaji upo kule, siwezi kurudi na kitu kwenda kudai.
Ndio.
Lakini nilikuwa nadai kwenye simu, watu wamenitumia hela kwenye simu.
Ndio.
Safari nilipoenda nimepata pesa kupitia simu kwa watu nao wadai,
Hebu mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Ndio.
ya kusimama na kunipa hekima nyingine. Amina.
Ndio.
Ya kukamua mafuta na kuja kuyauza huku Dar. Amina.
Ndio.
Kwa maana hiyo nimechukua haya mafuta kama malimbuko ili kusudi Baba aniombee biashara yangu inapofanya kazi ikafanikiwa, na hii biashara isife ikazidi kushamiri.
Ndio. Barikiwe sana. Hebu mpe Yesu mikono yako.